Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sana nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tunao mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Wananchi Young Africans ambaye pia amewahi kutumika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akitumikia hivi sasa kikosi cha Wananchi Young Africans. Sasa namzungumzia Jonas Gerard Mkude, miongoni mwa wachezaji ambao wametumikia vikosi hivi viwili kwa uwezo mkubwa kabisa, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao siku za hivi karibuni amejiunga na klabu ya Wananchi Young Africans akitokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wananchi Young Africans, kwa maana kutoweza kupata nafasi ndani ya kikosi hicho, lakini pia kutokana na kubadilishwa kwa makocha, lakini bado hajawa ni mchezaji ambaye amekuwa akianza kwa maana kwenye nafasi ya kwanza kabisa katika kikosi cha walimu ambao wamepita na kikosi cha Wananchi Young Africans, hususan mwalimu ambaye amepita, kwa maana namzungumzia mwalimu Miguel Angel Gamondi ambaye amemaliza, ambaye aliweza kuondoka na klabu ya Wananchi Young Africans, lakini pia baada ya kuweza kumalizikana kwa pande zote mbili za mazungumzo hakuweza kupata nafasi ya kucheza na kikosi hicho, lakini pia akaja mwalimu mpya namzungumzia Sead Ramovic, bado hakuweza kupata nafasi ya kuanza, yani kuwa mtu wa mwanzo ndani ya kikosi cha Wananchi Young Africans, akaondoka. Sasa hivi amekuja kocha mwingine Ahmed Mulud ambaye ndio kocha mkuu ndani ya kikosi cha Wananchi Young Africans. Sasa bado hajawa na nafasi kubwa kabisa ya kukitumikia kikosi hiki cha Wananchi Young Africans. Sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji tena Jonas Gerard Mkude aweze kurejea tena unyamani ama aweze kurejea tena Msimbazi. Sasa naye pia anaonyesha nia ya wazi wazi kuweza kurejea tena unyamani, kwa maana kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Maisha yamekuwa taflani pia kwake, lakini pia mambo yamekuwa sio mambo tena kwa upande wake, na anatamani pia kuweza kurejea nyumbani, kwa maana kurejea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini changamoto ni kwamba anafikiria kwamba hakuondoka kwa namna nzuri, lakini pia hakuondoka kukiwa kuna maridhiano mazuri ama kukiwa kuna furaha kati yake yeye pamoja na viongozi wake, kwa maana ya kwamba viongozi wake walimwandalia tafrija ama walimwandalia tamasha ama walimwandalia jambo la kuhakikisha kwamba yani anaondoka kwa furaha, lakini pia wanamalizana naye kwa furaha kabisa, lakini yeye aliamua kuondoka pasina ile tafrija kufanyika, lakini pia pasina kuhudhuria hilo jambo lake ambalo Simba iliweza kuliandaa. Sasa ndicho ambacho kinampa hofu sana mchezaji Jonas Gerard Mkude kwamba anawezaje kurudi wakati hakuwa na maelewano mazuri, lakini pia kile ambacho alipaswa kufanya hajakifanya wala hajakitimiliza, kwa sababu aliambiwa kwamba ili mambo yaende lazima afanyie shughuli, hata kama anakoenda basi aende, lakini mambo yanakuwa yako safi kabisa na jambo linakuwa limekamilika kwa mfumo huo. Sasa kijana hajahudhuria, lakini pia mazungumzo yanaendelea chini chini kati ya Simba pamoja na Jonas Gerard Mkude kwenda Simba. Weka maoni yako hapo. Wanarunyas kutua kwa Jonas Gerard Mkude Simba na kwa wananchi Young Africans kuondoka kwa Jonas Gerard Mkude, imekaaje hii ndugu zanguni? Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.